Muhimu. Karibuni sana, asanteni sana kwa kutufuatilia, asanteni sana kwa wale wote mmekuwa mkitufuata pale katika Facebook page, YouTube channel yetu na mahali popote ambapo umekuwa ukitufuatilia wewe kama mpenzi wa Afya Muhimu Online TV. So, leo hii ningependa tuongelelee kitu kimoja, na hii ni kuhusu afya zetu au maisha yetu, maamuzi ya ajabu ambayo tuyatendayo sisi wananchi wa sasa, maamuzi ya kushangaza. Vipi waacha chai kwa pombe? Vipi waacha maziwa kwa pombe? Ni ngumu sana kuelewa, lakini je, tuyatenda ya haki? Tuyatenda ya kweli? Mimi nawapenda sana kwa ushauri bora wa kiafya, maelewano, tuzidi kufuatiliana, tuzidi kusemezana, tuzidi kuelimishana, tuzidi kuulizana maswali moja mbili tatu kuhusu afya zetu, ndiposa tuweze kuishi maisha yaliyo ya kweli na haki. Apart from mimi kueleza kuhusu ile tunasema waacha chai kwa pombe, ni kweli wanaume wengi hawapendi kunywa chai, ni wachache sana, na pia huwa wamejitolea kwa wingi sana. Vile vile, vipi waacha kula mboga za matawi kwa kutafuna miraa au mogoka? Ina maana gani? Ina umuhimu gani? Haya ni maajabu ya kushangaza ya walimwengu. Jiulize ni madhara gani iliyonayo katika afya yako. Je, wewe wapenda kupanda gari, pikipiki, lakini miguu nayo waweza tembea, uvute misuli, damu itembee vizuri, izunguke vizuri. Chameni, chameni, chameni. Let us try and fix this. It's not late. Tujizoeshe kufanya zoezi, kuishi maisha ambayo ni ya kweli, simple, na avoid those things that will hurt you later. Karibuni sana Afya Muhimu Online TV. Usisahau kubonyeza subscribe, like na pia invite your friends and colleagues to follow. Asanteni sana.